Polisi na majeshi ya serikali wameonekana katika eneo za wazi mjini Moba Poro na Kirungu siku ya Jumamosi na Jumapili Juni 30. Kwa taarifa iliyotolewa na viongozi wa serikali ya tarafa, imekuwa lazima kuwasambaza vyombo vya usalama katika eneo hizo kwa shughuli la kulinda usalama wakati huu wa Juni 30, sikukuu ya uhuru wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mumbere Kagendi Didier, administrator wa tarafa, amesema ingawa kuahirishwa kufanyika maandamano ya sherehe kitaifa ya siku hiyo, serikali ina jukumu la kulinda usalama wakati wa siku hiyo. Pamoja na kufutwa maandamano ya sherehe hiyo na serikali kuu ya Kinshasa, koordinata wa shirika la Adhoka ndani mwa tarafa ya Moba, Daktari Kabwe Ndobano Cyprien, alikuwa na haya ya kusema.
Kwa kweli miaka yote tulistahili kuzuria ile shangwe ya kupata uhuru ku nchi yetu hata kwa dunia mzima. Sasa wakati kuna fasi zingine kuna fujo kama vile Ituri, kama vile Beni, Butembo, tutakuwa na furaha gani? Donc mi naona kama ni solidarite kubwa, ile mesure ni ya kuonesha kama tunapokuwa mfuraha tufete sisi wote ile furaha, tunapokuwa wengine weko magumu, basi kwa solidarite tubakie kimya na tuwakumbuke wale wenye kufa. Vile vile ndani mwetu tuone kama ni sikukuu ya kupewa independence yetu.
Usalama umeonekana kuimarika wakati wa siku hiyo katika tarafa ya Moba, hasa katika mji wa Moba Poro na Kirungu, ambapo wakazi wameonekana wakiendelea kujishughulisha kila mmoja kwa shughuli lake. Polisi na majeshi ya serikali wataondoshwa kutoka eneo hizo za uwazi siku chache baada ya sikukuu ya Juni 30, wamethibitisha viongozi wa serikali. Nikiripoti kutoka Moba, jimbo la Tanganyika, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Afrika ya Kati, Isidoro Kashulu, Star Extension Media.